Ya, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa Eko TV. Tukizidi kuingia zaidi katika mambo ya mitandao, tunaona kwamba kuna ugomvi unaozidi kutamba kati ya Paula na Kajala, ambao ugomvi huo ukamhusisha Fahyma, ambaye Fahyma ni mpenzi wa Rayvanny hivi sasa. Na tukirudi nyuma tunagundua kwamba Paula pamoja na Rayvanny walikuwa katika mahusiano. Sasa nini chanzo cha wawili hao kuanza ghafla kutukanana katika Insta story zao? Ebana, kama tunavyojua kabisa kwamba Paula na Kajala wana kipindi chao ambacho kinaendelea kuhusiana na maisha yao wanavyoishi yeye pamoja na mwanae. Sasa katika kipindi hicho wakafanya video ambayo video hiyo Rayvanny alionekana, na kwa madai yao kwamba Paula anasema kwamba video hiyo ilishutiwa tarehe Machi ni mwezi Machi ambao Rayvanny naye alishiriki katika kushuti video hiyo. Sasa na inatakiwa kurushwa muda huu, na ambapo Rayvanny ana ugomvi na Paula, na kipindi hicho walikuwa bado wapo katika mahusiano. Sasa baada ya video hiyo kuonekana, ukatokea ugomvi ambapo Rayvanny alikuwa hataki kuonekana katika video hiyo, na pamoja na Fahyma naye akaingilia kati na kusema usimuonyeshe mwanaume wangu bila ruhusa, yani usitumie picha za mwanaume wangu bila ruhusa. Na hayo ndo maneno ya Fahyma mwenyewe. Sasa kupitia ugomvi huo ndo ukazuka mtafarani mkubwa ambapo kukawa na matukanano kati ya wawili hao, ambaye nikizungumzia Rayvanny pamoja na Paula Kajala, ambapo ikafika wakati Rayvanny akaamua afunguke sababu ya wawili hao kuachana, ambapo aliposti maelezo fulani marefu katika Insta story yake ambayo nitakwenda kukusomea, lakini naomba unisikilize kwanza ili tujue nini chanzo cha ugomvi. Sasa tukijua zaidi kwamba hawa wawili walikuwa katika mahusiano, lakini hatukujua bado nini sababu ya kuachana kwao, lakini tuliona ghafla tu wameachana na tulisikia kwamba wapo katika mahusiano, ambapo yeye Rayvanny alikuwa tayari kashaachana na Fahyma ambaye yupo naye hivi sasa. Lakini sasa je, nini kilikuwa chanzo cha wawili hao kuachana? Ndo hapo tunarudi ambapo nilipokuambia kwamba Rayvanny akaamua kufunguka katika Insta story yake na kuandika maneno yafuatayo. Rayvanny alisema kwamba nilikufata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, the day nilijua you are, akaweka F pamoja na star star then K, akimaanisha kwamba alilala na kaka yake, maana akasema my brother niliyemheshimu sana sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana. Hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake? Kama tunavyojua F pamoja na star star then K inamaanisha kwamba fucked, ambayo inamaanisha kwamba alilala pamoja na kaka yake Rayvanny, ambayo Rayvanny alikuwa akimheshimu sana sana tena sana. Je, ni kaka yupi? Maswali mengi tumebaki tukijiuliza ni yupi, kwamba anamaanisha Harmonize ambaye tulisikia ametrend zaidi kuhusiana na mahusiano yake yeye na Paula, ama Diamond Platnumz ambaye bado hatujawahi kusikia kipi kimetrend kuhusiana yeye na Paula. Lakini tukizidi kuchunguza tunagundua kwamba Rayvanny mtu anayemheshimu sana sana katika mziki, ambaye ni kaka yake, ni huyo ambaye alimfanya mpaka sasa hivi akawa Rayvanny Boy tunayemjua sisi, ambaye ni Diamond Platnumz. Na hapo sasa maswali yanakuja mengi. Je, kwamba Rayvanny amemaanisha kwamba Diamond Platnumz amefanya mapenzi na Paula ama anamaanisha msichana mwingine? Nipende tu kusema kwamba nisitilie kwamba maanani kwamba niseme kwamba moja kwa moja ni Diamond Platnumz, lakini tukizingatia maelezo na mtazamo wa maelezo ndivyo yanavyosema. Na hapo sasa Naye Paula akamwachia majibu yake, na hapo majibizano yakazidi mpaka tukaona kuna baadhi ya wasanii nao wakachukulia kama ni moja ya vituko kati ya wasanii hao wawili ambaye ni Rayvanny na mtu mwingine Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Baba Levo akaamua kuchukulia kama mizaa na kuandika kwamba Rayvanny ameshafunga goli la 6 na Paula amefunga goli la 20, akimaanisha kwamba Rayvanny kashaandika matusi mara 6 na Paula ameandika matusi mara 20. Je, unadhani nini suluhisho la ugomvi huo na nini chanzo cha ugomvi huo na mpaka kije kuisha ni itakuwa vipi? Tukizidi kuangalia tunaona kwamba Marioo bado hajaingilia mpaka hivi sasa ugomvi huo, na bado hatujajua nini sababu ya yeye kutokuingilia. Lakini tukizidi kutazama vizuri maelezo haya ya Rayvanny, anamaanisha kwamba aliachana na Paula bila kumtaarifu nini sababu ya kuachana, lakini ndio hapo leo akaja kuamua kufunguka na kumwambia ukweli kuhusiana na sababu ya yeye kuachana naye, ya kwamba yeye aligundua kwamba Paula amelala na kaka yake ambaye alikuwa akimheshimu sana sana. Na tunajiuliza kama kweli ni Diamond Platnumz, je, inakuwaje mpaka sasa hivi wawili hao wapo vizuri? Au ndio ule useme kwamba wavulana hatugombani kwenye mapenzi ya kugombania mwanamke mmoja? Hatuwezi jua, lakini tunachojua ni kwamba Rayvanny ameamua kufunguka ukweli na kusema yaliyo moyoni na sababu ya kumwacha Paula. Je, ni kweli Paula alilala na kaka yake Rayvanny ama ni uongo? Hatuwezi jua, lakini yeye Paula mwenyewe anasemaje? Basi tutakwenda kumtazama na tutakwenda kumfuatilia. Ila nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa ya Eko TV ili kupata habari mbalimbali kuhusiana na wasanii na mambo mengi yanayotrendi mitandaoni. Ebana, asante sana.